Kuna huyu jamaa anaitwa Folarin, ni influencer mitandaoni. Mida hii ya asubuhi anatengeneza video anaonyesha watu wake akiwa anafanya mazoezi, huku anawamotivate kwamba hakuna kitu kwenye maisha kinakuja kirahisi, sio magari, sio wanawake wala mwili mzuri. Ni lazima ufanye mazoezi kila siku. Hem, niangalie mimi, nina kila kitu lakini bado sipunguzi bidii kwenye kazi. Mchizi anaonekana kavuka sana kimaisha, hana shida ndogo ndogo. Basi akaendelea kula vyuma huku anamotivate watu wanaomfuatilia. Kwa hiyo jamani, fanyeni kulike, kucomment na kushare. Na imani huwa unashare kwenye peji yako kwamba wewe ni nguruwe mchafu na mwenye harufu mbaya. Mama bado na rekodi eti. Na nitakunyoosha hadi ufe. Oh, hutaki kujua kama wewe ni mchafu? Au wago unawaambia unamfanya usafi au mfanya kazi? Hem, jiangalie. Mama, nimeshakwambia usio unaniingilia nikiwa na rekodi. Mama akamkosa kiatu. Hivi unafikiri nani akakuoshea hiyo sahani ulioacha huko jikoni? Yaani unaacha sahani chafu. Akamtoa nduki pale mchizi akawahi jikoni. Kumbe Fola hajavuka wala nini. Hana hata hayo maisha mazuri. Ni bado anaishi kwa mama yake. Ila ma-influencer, unaweza ukawa unatamani maisha ya mtu ambaye ulitakiwa kumuonea huruma. Frida's Hair TZ tunauza human hair wigs aina zote, raw ya ukweli kabisa kutoka Cambodian, Malaysian hadi Peruvian, ambazo unaweza kuvaa bila hata tone ya gundi. Tunashonea weaving, tunasuka tied knots, tunafanya wig revamp, yani hata kama wig yako imechoka tunaifanya na kuwa mpya kabisa. Pia tunauza all accessories kama mafuta ya wigi, spray na mengine mengi. Ukiwa na wigi yako pia tuletee, tutaifanya uweze kuivaa bila gundi. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Sinza Mori, opposite na kituo cha mafuta cha Big Boni. Dodoma tupo Chako ni Chako, na Mwanza tupo kona ya Bweru. Tunatuma mizigo kwa uaminifu mkubwa mikoa yote Tanzania na hata nchi jirani pia. Nasubiri nini? Frida's Hair TZ, best quality hair at affordable price. Basi mchizi akiwa kalala sebleni, mama akaanza kuimba kwa sauti ili mradi aamke tu. Hivi mama, huoni kama ni mapema sana kuanza matatizo yako? Labda ukoo wa baba yako ndo utakupa matatizo. Kwa sababu mimi sioni kama nina tatizo, nachofanya ni kukuombea tu. Nashangaa unakasirika. Basi sawa mama, shida yako nini? Wewe Folarin ndo shida yangu. Kwa sababu wanaume wenzako wote wako nje huko wako kazini, lakini wewe uko hapo umelala tu. Mimi nafanyia kazi nyumbani. Hayo maigizo au? Maana una chochote wewe. Fola akasema kwa hiyo umekuja kuniamsha makusudi sio? Yaani siwezi kukaa kwa amani nyumbani kwangu kabisa. Oh, nyumbani kwako? Mama akacheka kishenzi. Folarin, hapa ni kwako. Kama unataka amani na ukimya, utaondoka hapa na ukatafute kwako, kwa sababu ndani ya hii nyumba sina amani wala ukimya wa kukupa wewe. Fola akasema hii nyumba ya baba yangu bana, na wewe usiende kwenye nyumba ya baba yako. Hivi kwanza unajua ni watu wa kiwango gani nakutana nao online kwa kutumia hayo maisha feki? Kwa hiyo anakulipa. Fola akasema, akanyanyuka. Wanakulipa? Mama, mimi siwezi kuendelea kubishana na wewe kwa sababu wewe hujui umuhimu wa mitandao na connection. Yaani hata sikuelewi, mimi nawaza huko, wewe unawaza hapa. Unatakiwa unifuate sasa nilipo, maana mimi siwezi kurudi nyuma kimawazo. Mama akainama kuokota kiatu akamkosa nacho. Haya ndo maisha yao ya kila siku. Kesho yake Fola anatoka chumbani huku anaongea na mdada kwa simu. Mama akashangaa. Akamuuliza, hivi wewe kijana una shida gani? Mama, hivi unajua nilikuwa naongea na nani? Ni heri awe mkuu wa kile chuo kilichopo kituoni hapo, kwa sababu wanaajiri walimu sasa hivi. Mama, nimeongea na Dori Name. Mama akavua miwani kwanza. Kweli? Ndio. Dori Name. Wow. Ni mwigizaji mkubwa sana hapa Nigeria kwa sasa. Sikia, Dorin kaniona online, kanipenda, kapenda kazi yangu na anataka kuwa na mimi. Yaani ile kutaka tu kuwa karibu na mimi inaonyesha kabisa kuna sehemu naelekea kwenye maisha yangu. Mama akamwambia sawa, sisi tunamsubiri. Star mkubwa anakuja kwetu. Sasa mida ya baadaye ili mambo yasiwe mengi, Fola akamchungulia mama yake chumbani kwake akamkuta kalala. Aha, akanyofua funguo kisha akamfungia kwa nje. Akaja sasa kumuingiza huyo mwigizaji Doriname mwenye kifua mzigo kama vile kabana kabati. Kwa hiyo Fola akamuuliza ungependa kula nini? Kabla mchumbi hajajibu, mama akaanza kupiga kelele chumbani anamuita Folarin amfungulie mlango. Folarin, njoo ufungue huu mlango. Hizo kelele vipi? Fola akasema hiyo itakuwa TV chumbani kwangu. Dorin akasema TV? Mbona haisaundi kama TV sasa? Fola akasema ni TV kubwa mno na sound system yake iko clear sana. Oh, sasa hiyo TV si ndio ingekuwa sebleni badala ya hii nayoiona hapa. Fola akasema uko sahihi. Huku mama akasema we dada, huyo ni mshirikina, kimbia. Kimbia uokoe maisha yako, ni muuaji huyo. Dorin akasema una uhakika hiyo ni TV? TV inajuaje jina lako? Fola akaanza kukosa majibu. Kuna mtu umemfungia ndani humo. We ni katili eh? Huwezi amini, Dorin akaanza kumuogopa Fola, akaondoka eneo la tukio. Fola ikabidi aje kumfungulia tu mama yake huku. Mama akamkamata suruali. Yaani umenifungia mimi? Umenifungia mimi? Mama, labda mlango ulijiloki wenyewe, mimi sijaushika kabisa. Mama akamwachia akasema, mlango ulijiloki sio? Sawa, kuna shida. Akamwahidi kwamba atamnyoosha, hatomwachia upenyo, kila sehemu atakuwa naye.
Basi mchizi akiwa anatengeneza video zake ili aposti, mama akawa anamwangalia anavyodanganya watu, yani kama vile ana maisha. Akadhani yuko live hivyo akaingilia katikati, msimsikilize jamani, huyu mtu hana maisha kabisa. Aligraduate miaka 3 nyuma na hajawahi kwenda kwenye interview yoyote. Anachokifanya ni kukaa kwangu, kula chakula changu na kujazia hii misuli ya kipuuzi, na mafuta ya kupikia yanobakigi jikoni ndo anatumia kujipaka mwilini mwake. Fola akasema, sasa mama, ingekuwaje kama ningekuwa live? Mbona unanifanyia hivi? Ah, mama ndo kuangalia vizuri, kumbe hauko live. Oh, kwa hiyo akawa akamkosa hapo. Baadaye mchizi akaingia jikoni akaanza kupika huku anawaambia watu kwamba kula vyakula vya afya ni kitu bora zaidi kuliko kula vyakula vya viwandani. Yaani anaongea kama vile ana maisha kishenzi. Muda huo mama mtu yupo kwa shoga yake Remi, anamwambia jinsi Fola anavyomtesa. Yaani hataki kazi na hajawahi kutengeneza hata shilingi 10 kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Remi akasema, unajua Fola yeye ni mtu wa kuenjoy tu, licha ya tabia yake yeye waga anaenjoy tu. Mama akamfungulia peji ya Fola shoga yake aone upuuzi ambao Fola anaufanya kwenye mitandao. Sasa ili kucheki vizuri, akaona kuna video mchizi kaposti huko jikoni kwake kapavuruga kishenzi. Ikabidi aage ili akamnyooshe Fola nyumbani. Kufika nyumbani akamkuta mchizi kalala, akamkurupua. Oh mama, kuna nini tena? Nimefanya kazi nyingi sana asubuhi, kwa hiyo nimechoka mimi. Umefanya kazi asubuhi? Ni upumbavu gani wewe ulikuwa unafanya asubuhi? Hivi unajua hata bei za vitu sokoni wewe? Oh, kumbe hilo ilikuwa ni kwa ajili ya video niliyokuwa na rekodi. Ilikuwa ni kwa ajili ya video iliyokuwa na rekodi. Alafu ukawa unamaliza viungo vyangu. Si ndio Folarin? Kumaliza. Mama, ukiiona video nimeipost, wewe nenda kaangalie. Eti ukiiona video. We mtoto mpumbafu sana, huna akili kabisa. Yaani unazunguka tu humu ndani, unatangaza mwili wako kama vile kahaba. Baada ya kumchamba akamuuliza kiko wapi chakula ulichopika? Chizi akasema kipo jikoni huko. Mama akaokota mtu akamponda nao kisha akaondoka. Kufika jikoni akakuta jiko limevurugwa vibaya mno, akakasirika mpaka akakosa cha kufanya. Basi mida usiku mwingi Fola kama kawaida anatengeneza video za kudanganya watu kwamba ana maisha mazuri na anazingatia afya. Mama akaja kumchungulia akasema, oh, sawa. Hakumsemesha akaondoka. Akaenda kwenye main switch akauzima umeme. Fola akaanza kuhangaika, ah, umeme vipi tena? Lakini mbona kwa majirani kuna umeme? Huku mama akaja na mafuta ya jenereta chumbani kwake kuhakikisha tu Fola hapati namna yoyote ya kuuwasha umeme. Kisha akajitupia kitandani, mara Fola akaingia. Mama, nilikuwa na rekodi video umeme ukakatika. Wamekata umeme, kwa hiyo hakuna umeme. Lakini kwa majirani upo. Mama akasema labda luku imeisha na mimi sina chochote hapa. Sina hela yoyote ya kununua umeme. Yaani na ni lazima nishoot hii video usiku huu. Mama akamwambia pole, pole. Fola akauliza mafuta si hapo? Mama akasema unajua umeme ulikuwa katiki katiki sana. Kwa hiyo sikuwa naona sababu ya kununua mafuta. Lakini nenda kacheki kwenye generator unaweza kupata chochote ili walau umalizie video yako eh. Kweli ngoja nikaangalie. Pole mwaya eh. My superstar. Fola akatoka chumbani kwenda kucheki kwenye generator akalikuta jeupe, halina chochote. Basi huwezi amini wakakaa bila umeme mpaka kesho yake tena usiku. Mama akawa anasafisha vitu vyake, hereni, mabangili na nini. Fola alikuwa anatoka kwenda kwa washikaji zake ili akashuti ile video yake ya usiku. Kwa hiyo akawa anaomba funguo ya gari. Mama akamwambia iko kwenye drawer hapo. Wewe niwekee ile box alafu utaiona humo humo. Fola akalipokea ile box kisha akalifungua. Akauliza mama hiki nini? Mama akasema ni vito baba yako alinipatia kwenye maadhimisho yetu ya mwisho ya ndoa kabla hajafariki. Ah, ni vizuri sana. Fola viweke kwenye drawer, chukua funguo na utoke nje. Fola akachukua funguo akatoka. Mama akacheka chini chini. Si anajua alichokifanya. Huku Fola kufika kwenye gari akakomaa kuwasha wapi, gari haiwaki. Kinachosogea ni steering tu. Ikabidi arudi tu ndani. Akaingia resi chumbani kwa bi mkubwa. Mama akashangaa, ah, Fola, mama gari yako haiwaki. Kwa hiyo nataka moyo wangu uzime pia kwa sababu gari yangu haiwaki? Ngoja. Kwa hiyo ulikuwa unajua gari yako ni mbovu? Mama akasema dhika. Nilimpa fundi. Fundi alikuja hapa lakini gari ikaharibika. Fola akauliza kwa hiyo fundi alisemaje kuhusu gari? Labda kabuneta imekufa au injini ndo imekufa, mimi sikumbuki, lakini kati ya hivyo vitu. Kwa hiyo alichukua baadhi ya vifaa kwenda navyo garage, ndo maana gari haiwaki. Fola akachoka. Akauliza kwa hiyo tunafanyaje sasa? Tuna. Sasa mimi nahusikaje hapo? Si unaona kabisa najiandaa kulala. Fola akaanza kumkopa hela mama yake. Mama akajifanya akapitiwa na usingizi hapo hapo. Fola ikabidi aondoke tu. Mida usiku mwingi, Fola akarudi tena chumbani kwa mama yake. Akaingia taratibu mno kwa kunyata, akahakikisha kweli mama yake kalala amuoni. Kisha akafungua drawer taratibu, akapekenyua kwenye vitabu akapata kadi ya benki ya mama yake. Akaichukua akaondoka nayo.
Kesho yake asubuhi mama anashangaa Fola haonekani. Kumcheki mpaka chumbani kwake hayupo. Mara akasikia meseji imeingia kwenye simu yake. Kucheki ni meseji kutoka benki. Hela imetoka na 15,000. Hapo hapo hela nyingine ikatoka. Bi mkubwa akatoka nduki mpaka kwa shoga yake. Akawa anamuelezea tena Fola akamwibia kadi yake ya benki. Katikati ya mazungumzo meseji nyingine tena ikaingia. Mama kucheki ni muamala mwingine tena. Akasema tu nina majanga mimi. Kuna nini tena? Meseji kutoka benki. Baada ya muda wakamuona Fola mitandaoni anaspendi pesa za bi mkubwa na wanawake kibao. Mama akaguna tu. Mida usiku mwingi akabana kwenye mlango. Ile Fola anaingia kwa kunyata, mama akamuwashia taa, mchizi akaganda. Mama akamwambia karibu, siku yako imeendaje? Na imani umeenjoy. Mwana anatikisa kichwa tu. Ehe, naomba kadi yangu sasa. Kadi gani? Mimi sijachukua kadi yoyote. Ah, kadi uliotumia kwenye auti yako leo. Mama, auti gani sasa? Mimi nilikuwa kwa washikaji zangu tu huko. Kwa hiyo kuchukua kadi sio? Sawa, nakuamini. Unajua mimi kama mama yako, wajibu wangu ni kukusapoti wewe kwenye ndoto yako. Akaanza kumsifia pale kwamba anatengeneza video nzuri sana, mpaka sasa anaanza kumuelewa. Mwisho akasema, kwa hiyo ulisema hujachukua kadi yangu, si ndio? Fola bado anakataa. Mama akasema sawa, umekula lakini? Ndiyo mama. Haya, nenda kapumzike. Fola akaondoka. Mama akajisemea tu, wewe utanitambua. Uweze amini, kesho yake bi mkubwa akaleta nyama tatu nzito mno. Kisha akamdanganya Fola kwamba kamletea wasichana ili uende kushuti kwamba anamsapoti kwenye karia yake ya TikTok mwingi. Kumbe kiuhalisia amezikodi hizi nyama zikambake jamaa paka akome. Kwa hiyo walivyofika hotelini ndo zikaanza wazungu sasa, zinataka kutimiza kazi ziliyotumwa, kumpa raha Folarin. Mchizi alihangaishana nazo hapo kitandani, mwisho akafanikiwa kutoka akarudi nyumbani na viatu mkononi, hana hamu. Mama akamcheka kishenzi. Folarin, wewe si unapenda hizi mambo, mtu wa content, leo umepata nyama kabisa umekimbia. Mama akamcheka kishenzi, kamuweza leo. Kesho yake huwezi amini, Fola naye akamletea washikaji wamshughulikie mama yake, ila huyu mtoto akili hana hata kidogo. Kwa hiyo akatoka chumbani akamwacha mama yake na wabakaji. Wakamchezesha humo ndani, mama anawaomba wasimguse. Akawa anajifunika tu na shuka, na walimfurahisha kweli kweli, lakini hawakumfanya jambo lolote baya. Mida usiku Fola anarudi nyumbani, alimpiga kishenzi. Yaani unawatuma wanaume ndani ya nyumba ya mume wangu kabisa. Basi bana, vituko vikaendelea humu ndani, vuta ni kuvute nyingi. Sasa kuna siku akaja mwamba mmoja kala miwani na suti nzito, akajitambulisha kwamba anaitwa Barista Jae, ni mtu wa benki. Fola anamshangaa tu. Mchizi akamwambia nina taarifa mbaya kwenu. Taarifa mbaya? Mbona ni mapema sana kupokea taarifa mbaya saizi? Barista akasema baba yako alikuwa anadaiwa na benki kiasi kikubwa sana cha pesa. Malipo machache niliyoyatoa hayajalipwa bado, na mtu ambaye waga anawasaidia kulipa kaacha kupokea simu. Na kwa kuwa wewe unaishi kwenye hii nyumba ambayo ilitumika kama dhamana, kwa hiyo unatakiwa kutoka haraka iwezekanavyo ili benki iweze kuuza hii nyumba. Msubiri, mamangu anajua kuhusu hili. Kabla hata mchizi hajajibu, mama akatoka chumbani analia kishenzi. Oh my God, Fola, nilijua mimi, nilijua. Sasa mama, sisi tutakwenda wapi? Mwanangu, hata mimi sijui nakwenda wapi. Hata wewe unapokwenda mimi sijui, lakini ninachojua ni kwamba Mungu wangu atakwenda na wewe. Mungu aende na mimi? Ah, mama, sasa mimi nitaenda wapi? Sina hela yoyote. We dogo, unatakiwa kuondoka, la sivyo nitachukua hatua zaidi. Fola akasema sawa, ngoja nikapaki vitu vyangu. Mama naye akatoka huku anamwaga mwanae kwamba tutakutana. Fola akapagawa kishenzi, ikabidi apaki vitu vyake, wakatoka wote nje, nyumba ikafungwa. Bi mkubwa akaja moja kwa moja kwa shoga yake. Kumbe ulikuwa mpango tu, shoga yake alimpa hiyo plani afanye. Hakuna cha madeni wala nini, wanataka kumkomesha tu Fola. Lakini mama akaanza kumuonea huruma tena, si unajua wa mama. Kwa hiyo akajikuta anampigia simu. Muda huo huku Fola kaenda hotelini hana hela, lakini alivyojiachia na mapilau kuku, sijui anategemea nani atalipa. Simu ikaita akaokota. Mama, hello? Ah, Okomi, unaendeleaje? Mama, mimi napitia mengi huko. Hata mimi naona. Huko ulipo kuna nafasi naweza nikaja? Mama akasema, ah, hakuna nafasi. Vipi kuhusu za nyumba yetu? Mama akasema watu wa benki wamesema kama hatutolipa basi tusiende tena pale. Ah, kwa hiyo unaendeleaje? Mama, ninahangaika, mwanao anahangaika. Kwa mfano sasa hivi niko kwenye daladala hapa nahangaika kulala. Wakija kuanza kupiga debe inabidi nitafute sehemu nyingine. Mama akasema hata mimi nahangaika pia. Nipo kwa Remi nimelala kwenye mkeka store. Nyumba yake yote imejaa. Kisha akamuuliza umepata biashara yoyote ambayo unaweza kufanya? Mchizi akasema ah, hao wanaofanya biashara hapa watengenezi pesa kama mimi ninayotaka kutengeneza. Mama akasema ah, lakini Folarin huna hata 50 mfukoni. Fola akasema bana mimi hizi kazi wanazofanya hapa hazinivutii. Mama akasema ah, Folarin, kwa hiyo ina maana mateso yote hayo bado hujajifunza? Sijui nifanye nini ili ujifunze wewe. Ehe. Kwa hiyo ulipanga kila kitu? Ndio nilipanga.
Ili kukufunza wewe, kukufunza ujue thamani ya pesa, lakini bado nimefeli tu. Fola akaanza kumuita mama yake mchawi, akamwambia anarudi nyumbani sasa hivi na atakavyovunja hilo kufuli analowekaga hapo mlangoni hatoamini. Kisha akakata simu. Kesho yake asubuhi mchizi anapanga nguo zake sasa aondoke. Kumbuka hana hela na ameshatumia huduma kibao. Kwa hiyo akatokea kwa nyuma, lakini mlinzi akamnasa. Wakavutana pale, mlinzi akamweka ngumi ya shavu. Fola akajaribu kuvuta begi lake akaona atoboi, akaamua akimbie tu. Mlinzi naye akamuungia kwa nyuma. Akafika nyumbani, mama yake akaanza kumkanda pale. Wakiwa wanaendelea kukandana, kuna dada mmoja akaingia. Kisha akasema, sidhani kama unanikumbuka, naitwa Evelyn, tulikuwa majirani kipindi niko mdogo, lakini familia yangu walihama kwenda nchi za nje. Mama akasema, Evelyn, hebu ona jinsi ulivyokuwa. Oh my God, mjo. Wakakumbatiana pale. Mama yako anaendeleaje? Anaendelea poa tu. Hata hivyo pole sana kwa kufiwa na mumeo. Mama akasema, asante, tumeshapoa. Fola naye ndo akamkumbuka, akanyanyuka akamkumbatia. Kwa hiyo wakawa wamemkaribisha jirani yao wa zamani. Fola akaanza kumuuliza sasa, kwa nini katoka huko Marekani kaja hapa? Evelyn akasema ni kwa sababu anapenda sana kuwa nyumbani, lakini pia kuna fursa nyingi sana huku, hivyo kaja kufanya kazi. Mchizi akauliza unafanya kazi gani? Evelyn akasema yeye ni digital marketer na kaanza kazi kwenye agency moja hivi hapa mjini. Oh, wow. Inaonekana iko serious. Yani ni very serious. Ya, ndo hivyo, kikubwa tunalipia bills na nini. Oho, analipia na bills. Evelyn akasema, vipi kuhusu wewe, unafanya nini? Mama akaguna, Mchizi akasema mimi ni influencer mtandaoni kama Doto Magari, na motivate vijana wadogo kupambania ndoto zao, si unajua zile. Oh, hiyo inavutia sana tena mno. Mama huyo. Basi Fola akapagawa sana na Evelyn, akawa kila muda anaongea naye kwa simu. Siku akiwa anakuja hapa nyumbani anampikia na nini, huku anamdanganya kwamba yeye ni influencer ambaye anaingiza pesa nyingi sana. Evelyn akawa anampongeza tu kwamba mchizi kafanikiwa sana, lakini kaamua kuishi na mama yake. Vijana wengi wakipata pesa kidogo tu wangeenda kupanga maapartment ambao hawawezi hata kulipia. Yaani waga hawajali kabisa kuhusu familia. Lakini wewe uko hapa na mama yako unamliwaza kwa kifo cha mume wake, lakini pia unapunguza matumizi mengi yasiyo ya msingi. Mchizi akasema ni kweli. Basi akamtumia vizawadi na nini kwa sababu ilikuwa ni birthday yake. Kesho yake Evelyn akaja hapa nyumbani, kavaa hereni alizopewa kama zawadi na Fola. Mama kuziangalia akagundua ni hereni zake. Mchizi aliiba kisha akampatia. Mama akaona leo amwambie tu kweli Evelyn kuhusu Fola. Akaanza na hereni. Akasema hizo hereni si amekupa Fola? Evelyn akasema ndiyo, kama zawadi ya birthday. Mama akasema aliniibia mimi. Evelyn akashangaa. Mama akasema ndiyo, yani hata sikujua. Akataka kuzivua, mama akamzuia. Kisha akaendelea kumlipua mchizi. Kila kitu yani mama alianika. Evelyn akavunjika sana moyo, akaamua tu kuondoka pale. Basi Fola akawa anampigia sana simu Evelyn, lakini wapi, mchumbi haukoti. Akakosa amani kabisa. Siku kadhaa mbele Evelyn akazirudisha zile hereni kwa bi mkubwa, kisha akaondoka. Fola naye akatoka akaanza kumkimbiza kwa nyuma, akafanikiwa kufika mpaka kwake. Akajaribu kumwelekeza lakini Evelyn akamkataa. Akamwambia aje kwake kipindi ambacho walau amepata mwelekeo. Kisha akaingia ndani. Mchizi akarudi nyumbani mnyonge sana. Mpaka mama akashangaa, Na kweli mzee, siku kadhaa mbele Fola akaanza kutafuta kazi mitandaoni. Akawa mpaka anakesha anasinzia tu. Mwisho akafanya interview ya kwanza online, yani kavaa suti juu tu, chini ana boxer. Basi akaendelea kuforce hivyo hivyo mpaka analala kwenye meza anatafuta kazi. Mama akaanza kuona kweli kijana wake anapambana. Mapenzi yana nguvu nyie, acheni, yamembadilisha huyu jamaa. Kesho yake mama anafuatisha maombi ya Mwamposa kwenye TV. Fola akatoka nduki anawahi kazini, maana walimkubali kwenye ile interview. Mama akawa anamshangaa tu, huyu anaenda wapi? Akirudi jioni anapika, sio kwa ajili ya Evelyn bali kwa ajili yao tu hapo nyumbani. Kwa hiyo mwezi mmoja ukapita, mchizi anatoka asubuhi tu anarudi jioni. Leo hii mama akaanza kumuuliza, hivi wewe unaenda wapi wewe kijana? Au umeanza kuuza madawa? Mchizi akala goti, akatoa bunda la maokoto akampatia bi mkubwa. Mama akafungua kisha akamuuliza, umetoa wapi hizi hela? Mchizi ndo kuanza kuelezea sasa kwamba kuna sehemu kaajiriwa. Kisha akaanza kumwomba msamaha mama yake kwa kila kitu alichomfanyiaga hapo awali. Mama akawaza sana mpaka mida usiku chumbani bado haamini hizi pesa akapewa na Fola. Ikabidi kesho yake apige simu hiyo kampuni ambayo Fola anadai kaajiriwa ili kuthibitisha kama kweli Fola kaajiriwa pale. Na kweli wakathibitisha kwamba wamemwajiri Fola. Mama ndo akazidi kuchoka. Ikabidi ashuke tu chini yale magoti amshukuru Mungu kwamba Fola akapata kazi. Kisha akaja huku chumbani kwake akaanza kumwagia baraka nyingi mwanae. Basi baada ya muda, kutokana na uchapakazi wa mchizi, akaanza kupandishwa vyeo na mshahara nao akaongezewa, lakini pia akapewa nyumba ya kuishi. Mama kusikia nyumba ya kuishi akakosa amani. Ina maana unaondoka hapa nyumbani? Mchizi akasema ndio mama, naondoka hapa nyumbani. Mama akamtakia tu kila la heri kwa sababu hakuna namna. Kwa hiyo kesho yake mama akaenda kwa Evelyn kurekebisha mambo, amkubali mwanae tena tayari ana kazi.
Basi bana, siku kadhaa mbele tena ni bi mkubwa yuko na shoga yake Remi wanacheza games. Mara Fola akampigia mama yake video call. Yuko kwenye nyumba mpya na kipenzi chake Evelyn. Evelyn akamuonesha mama mkwe kwamba mchizi kamvika pete ya uchumba. Kwa hiyo muda sio mrefu anaoana. Wazee kwa pamoja wakafurahi sana. Na hapo ndo inakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Mother and Son. Niandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Mimi hapa ni storyteller wako naitwa Easy Konka. Tukutane kwenye video nyingine. Bye.
Tuna stress na life isimami tu inasonga. Movie kali pekee ndo inaweza roho ikakonga. Hauelewi movie ndefu lugha zinagonga. Save time hii 7B storyteller konka. Wezi cheki movie moja toka juzi, muda hautoshi na unapenda movie. Tayokata kiu yako ni E7 Bits. E7 Bits, E7 Bits. YouTube channel ni moja tu, E7 Bits.